Usisikilize pointi kwenye Biblia, usisikilize pointi nyingine, sikiliza pointi Biblia inasemeje, ambayo ni Mungu mwenyewe alisema. Amen. Tusome mtumishi.
Warumi 1 mstari wa 17.
Amen.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wewe uliyeokoka ukamtumikia Mungu, ukaongoza sala ya toba, ukamwamini Mungu, ukampokea Yesu Kristo akawa ni mwokozi wa maisha yako, huna haja ya kutetereka, huna haja ya kuwaza, huna haja ya kuhangaika. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Amen. Kwa nini amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani? Haki yake imeshadhihirishwa, imani hadi imani, ila tu mwenye haki wake ataishi kwa imani. Mwenye haki wake, wewe uliyempokea Yesu ukamwamini Mungu, ni kweli ni Mungu, ukamwamini ndiye aliyekuumba, ukaliamini jina lake, ukaliamini kwamba ni muumba wa mbingu na nchi, wewe unaishi. Amen. Hakuna mchawi wa kukuroga wala kukuangusha. Amesema mwenye imani wangu ataishi. Usihangaike. Siku zote ukiwa unaenda mtoni unakuta vyura wanapiga kelele. Kama ni mwoga huwezi ukasogea na ndoo. Utakapokanyaga tu maji kimya, wameshajificha. Ndivyo na wachawi walivyo, wanakuja kutishia kuangalia imani ulionayo. Mchawi hawezi kuja mpaka kukuroga pasipo kukuangalia kwanza na pasipo kukutesti. Na ukisema nimeokoka, umetangaza vita. Sio vita vya shetani, tunamtaja kwa sababu ndiye Mungu alimtupa duniani. Ila yeye mchawi shetani ni mtu. Kwa yule mtu akisikia umeokoka, ndiye anayekuja kukupima. Ni kweli umeokoka, ni kweli unamtumaini Mungu, ni kweli unamwamini Kristo, ni kweli utayashinda haya, anakuja kukupima. Amen. Lakini Yesu leo anatuambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ishi kwa imani kuanzia sasa, usiishi tena kwa mawazo. Maana yupo jemedari wa vita, yupo kiongozi, yupo mfalme wa wafalme, yupo ambaye halali hasinzii, yupo ambaye hateteleki, yupo ambaye hajawahi kufeli mtihani hata siku moja. Amina. Watoto wetu wanaishi kwa imani, watu wanaishi kwa imani, familia zinaishi kwa imani, na tunaenda kwa imani. Na ndio maana tunatembea kwa kibabe, kwa sababu tunaye aliyesema mtaishi kwa imani. Kufa ni faida, ila anapokuchukua yeye sio mchawi kukuua. Mtu anakufa amerogwa, wanasema Mungu amependa hajapenda. Wewe ndio uliyeniondoa, nilikuwa bado sijafanya kazi. Amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unakufa miaka 10, umeishi saa ngapi kwa imani? Hujalijua hata neno. Amen. Ila Mungu ametupa vita ya kupambana na wachawi. Amesema nimewapa nguvu ya kupambana na mchawi katika ulimwengu wa roho, sio mwilini. Usijulikane, ujifiche. Ili ukijulikana, mimi sije kwa ngumi. Sina shida ya kukuzuia. Wewe lala kwa amani, sina shida ya kutafuta majambazi. Jambazi yuko mwanaume wa wanaume ambaye ukimtuma ananyosha mpaka ulipolala. Aliyenileta duniani alikuwa na makusudi, na aliyenileta kwa Gideoni hapa na makusudi. Kama atanitoa hapa, ananihamisha, sihami kwa mchawi, wala mtu wa kunitoa hapa hayupo. Ila Mungu akiniambia mwanangu, kazi yako yatosha hapa, nenda Mpemba, naondoka. Na ninamwaga na baba yangu, naondoka, niombee. Ila simwami mchawi. Ishi kwa imani, usitetereke, usihangaike, usifadhaike, awe ni upepo. Usiruhusu mlango, sharti moja, umeoshwa kwa maji safi, usioge machafu tena. Wachawi wanakupata kwa sababu unajichanganya. Mchawi anachoangalia ni sawa na mbweha.
Angalia ushtuke. Na kama hutashtuka, yeye anachoangalia labda mkono utadondoka niokote. Kutatoka naye hapa mpaka mbele.